Jioni ya leo ninashukuru Bwana kwa sababu yako wewe ambaye umepata hii nafasi, nafasi ambayo ni nzuri ya kusikia sauti ya Bwana na kujua mapenzi ya Bwana katika maisha yetu. Majina yangu nafahamika kama Pastor Mwangi. Nampenda Yesu kwa sababu ya kuniokoa na kunihifadhi kwake, na kwa hivyo ninakukaribisha tu mahali popote unanitokea kutoka, tukaweze kuwa na wakati wa kusikia neno la Bwana na kujua mapenzi ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Na kabla tuweze kuingia katika neno, naomba tukaweze kuwa na wakati ambao ni wa kuomba, na ili tukaweze kuingia moja kwa moja katika neno, na najua ya kwamba tunaenda kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Father, in the mighty name of Jesus, we bless your name, we honor your name this evening. We want to honor you and to glorify your name. Thank you for giving us this opportunity. Thank you for giving us this day. Thank you for giving us the platform. Thank you for giving us the time to come and sit at your table and to fellowship together. We don't take it for granted, but Lord, we receive it with the gratitude. And Lord, as we welcome your presence to go together with us, because Lord, tonight we pray that you may make us understand your will. For it is in the mighty name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. And somebody said, "Amen and amen and amen." Hallelujah, hallelujah. Kwa hivyo nashukuru Bwana kwa sababu yako wewe. Wewe unanipokea upande wa TikTok, wewe unanipokea upande wa Facebook. Mungu akubariki na akutendee mema katika jina la Yesu Kristo. Tulikuwa hapa siku ya Sunday asubuhi na tukaweza kuanza neno ambalo lilikuwa na kichwa ya kwamba "My star must shine no matter what." Na kwa hivyo kuna mahali tuliweza kuachia, na jioni ya leo ni matumaini yangu ya kwamba Mungu atatupatia neema ya kwenda pale na kumalizia ili tukaweze kuelewa kile ambacho Mungu amepanga juu ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Na kwa hivyo mahali popote unanipokea kutoka na kukaribisha tena na tena. Sijui kama kuna wale ambao hawanipati vizuri, wacha tukaweze kuona kama tunapatana kwa njia ambayo inayofaa katika jina la Yesu Kristo. Na kwa hivyo tuliweza kusoma katika kitabu cha Mathayo. Pale kitabu cha Mathayo tuliweza kusoma Mathayo 5 mstari wa 14 ambapo tuliweza kupata ya kwamba Yesu akawaambia wanafunzi wake ya kwamba you are the light of the world. You are the light of the world. Praise the name of the Lord. Sijui watu wa Facebook kama bado unanipokea kwa njia ambayo inayofaa. Na ngojea muandike pale katika comment section. Watu wa TikTok pia pale you tap your screen like no one business, na utabarikiwa na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Na kwa hivyo tukaweza kupata ya kwamba ile nyota ni wokovu ambao tumeupokea katika maisha yetu. Huo ni mwangaza ambao unang'aa katika maisha yetu, na tunahitaji kuutunza, tunahitaji kutembea kulingana na vile Mungu anavyotaka, na tukaweza kupata our point number one, it was talking about shining when the culture is dark. Yaani hata kama uko wapi, unahakikisha ya kwamba haujafunikia kile Mungu aliweka ndani yako, ama ule wokovu Mungu ameweka ndani yako, maana ni kumaanisha ya kwamba unajivunia kile ambacho Mungu alikusaidia na akaweka ndani yako. Tukaweza kupata kuna watu wengi ambao kwa njia moja ama nyingine wanafunikia, hawataki kujulikana, lakini tukaweza kuelewa ya kwamba ni vizuri kumtanguliza Yesu ambaye tumebeba, ni vizuri kumsema, ni vizuri kumhubiri, ni vizuri kuweka wazi ya kwamba sisi ni watu ambao tunampenda Mungu, ni watu ambao tunasimamia kile Mungu ameweka ndani yetu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na our point number 2 ilikuwa inasema ya kwamba shining when the situation is difficult. Hata kama mambo ni magumu, tukapata Danieli, hata kama kulikuwa na ugumu, hata kama alikuwa amekodolewa na kifo, aliamua ya kwamba yeye atamuomba Mungu kama vile alivyokuwa amezoea. Na kwa hivyo jioni ya leo nakuja kukuelezea ya kwamba wewe ambaye Mungu ameweka wokovu ndani yako, ni lazima ukaweze kung'aa. Ni lazima hiyo nyota, your star must shine no matter what, even if the situation is tough, so difficult. Ni lazima usimame useme ya kwamba hii nyota lazima ikaweze kujulikana. Praise the name of the Lord. Lazima nikaweze kuitanguliza, lazima nikaweze kuisimamia, lazima nikaweze kujulisha ulimwengu kama vile tulivyo hapa jioni ya leo. Praise the name of the Lord. And so our point number 3 says, shining through surrender. And this is the secret of the shine. How is it possible to keep shining when everything inside and outside wants to put us out? Tutawezaje kung'aa? The answer is found in the source of the light. And we don't shine because we are trying really hard to be good. We shine because we are connected to the sun. We are connected to Jesus Christ. Huyo ndiye anatupatia nguvu, huyo ndiye anatupatia uwezo. Bwana Yesu na asifiwe. Huyo ndiye anafanya tukaweze kusimama na kuelewa ya kwamba kuna Mungu ambaye tumeweka ama tumebeba na lazima tukaweze kumtanguliza kila siku, kila kuchao tunasimamia huo wokovu. Bwana Yesu asifiwe. And Jesus said in the book of John chapter 8 and verse 12, I am the light of the world. He who follows me shall not walk in darkness, but have the light of life. Akasema ya kwamba mimi ndiye nuru ya ulimwengu, na ambaye anatembea kwangu, Purity mamake, lazima akatembee katika mwanga. So your star, your salvation must shine no matter what, no matter where you are, because the light we carry is not our own. The salvation we carry is not our own. It is reflected glory. When Moses came down from Mount Sinai, his face, the Bible says, shone because he had been in the presence of God. So when we go into the presence of God, we receive the light. And the key to a resilient shine is the proximity to the source. How closer do you stay to the one who provides you with the light? How closer? How many times do you come to Jesus? Unamwambia Yesu, niko na udhaifu, lakini nisaidie nikaweze kuangaza nyota ya wokovu wangu, nisaidie nikaweze kusimamia, maana kuna siku ambayo kule mbinguni Roho wa Bwana atakuwa mshuhuda ya kwamba uliweza kusimamia Bwana. So if you want your star to shine, no matter what, you must abide in Christ Jesus, no matter what. Hata kama watu wanakuambia sio kuzuri, lazima ung'ang'ane, lazima ukae kulingana na vile maandiko inavyosema. Lazima ung'ae, lazima utembee katika njia za utakatifu.
Lazima ueleweke wewe ni mtu wa aina gani. Praise the name of the Lord. Because it is not about us. It is about Jesus. Margaret Wangari. Matthew 5 and verse 16 gives us the mission statement. The Bible says, let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father who is in heaven. Kwa hivyo wakati nyota ya wokovu wetu inapong'aa, mahali tunapoishi, mahali tunapofanyia kazi, mahali ambapo tunahudumia, tunafanya Mungu akaweze kupokea utukufu, maana yeye ndiye ametuita katika wokovu. Bwana Yesu na asifiwe. Hallelujah. Praise the name of the Lord. And so, when you are plugged into him, when you are plugged into Jesus, the power keeps flowing in you and the light keeps glowing. Hakuna vile prayer major utatembea na Yesu, wokovu ukiwa ndani yako na ukose kufanya kulingana na vile maandiko inavyosema. Praise the name of the Lord. Na nilikwambia siku ya Sunday asubuhi, we are living at very interesting times where people, they don't want to be identified with salvation. Maana wanaona ni kama hiyo ni ushamba. Wanaona ni kana kwamba hayo sio mambo ambayo yanafaa. Wanaona ya kwamba watu watawaona kama watu ambao wamepotea njia. But I came to tell you, kama umembeba Yesu, wacha watu wakajue, wacha watu wakaelewa ya kwamba wewe ni Mkristo wa ukweli. Mahali unafanyia kazi, mtangulize huyu Yesu. Mahali unapoishi katika hiyo plot ama hiyo mtaa, wacha watu wajue. Niliambia watu mahali pengine, siku hizi hata watu hataki kubeba Biblia on Sunday kwa sababu hataki kujulikana ya kwamba yeye amebeba Yesu, kwa sababu kuna maisha mengine ambayo anaishi kutoka Monday mpaka Saturday. Lakini tunakaa katika wakati ambao ni lazima tumjulishe Yesu kwa watu. Tunaishi katika wakati ambapo tutakuja kuulizwa ulifanya nini na huo wokovu wako. Watu wangapi waliweza kupokea Yesu kupitia kile ambacho niliweka ndani yako. Praise the name of the Lord. And point number 4 says the mission of the shine. Why does it matter? Why do we have to allow our star to shine no matter the situation? Why is it so non-negotiable that our star must shine? Why must it shine no matter what? It is because it is not about you. It is not about me, Nabii Shadrach Muthuri. It is not about me. The star of our salvation must shine each and every day. Bwana Yesu asifiwe. Na tumepata ya kwamba Mathayo 5 and verse 16 inasema ya kwamba let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father in heaven. What does this mean, my dear brothers and sisters? People are watching in your workplace, in your home, in your community. People are looking for hope. They may not read the Bible, but they are reading your life as a Christian. When you maintain your joy in a crisis, amen, that is a star that is shining. When you keep your integrity, when you could cheat, that is a star that is shining. Praise the name of the Lord. When you love the unlovable, that is a star that is shining. Na kwa hivyo tunaendelea kufinyiliwa ya kwamba lazima tukakae kulingana na mapenzi ya Bwana. Lazima tukatembee kulingana na vile Yesu anataka tukakae. Our star must shine. Our salvation must speak for itself. Kabla ufungue huo mdomo wako Wacha Yesu ambaye umebeba akaonekane kwa matendo, akaonekane kwa mienendo yako, akaonekane kwa kile ambacho unatarajia kukifanya. Praise the name of the Lord. Your shine is the navigation system for someone who is so lost in the darkness. They are looking for a way home. If you dim your light because of a bad day or a tough season, you might be leaving someone stranded in the darkness. Wakati Yesu alikuokoa, wakati Yesu aliweka mwanga ndani yako, Yesu anawaambia wanafunzi wake ya kwamba nyinyi ni taa ambayo imewekwa mahali juu kwa mlima, haiwezi ikafichika. Akawaambia nyinyi ndiye chumvi ya ulimwengu. And so my dear brothers and my sisters, wale ambao tumeokolewa, let us shine the star in us. Let us allow our salvation to shine so that Jesus can be seen in us. Bwana Yesu na asifiwe. Ni mara mingi watu wanataka kukaa hivi hivi, wamejificha jificha, lakini wakati umefika, wakati wa kumsema Yesu ambaye tumebeba, Yesu ambaye ako ndani yetu. Huo wakati umefika. And so I want to leave you with this church today. Look around yourself. Look at your circumstances. Look at the culture. Culture is the way of life. Nilikwambia saa hii watu wameingia, wameleta dunia kwa wokovu. Look at the challenges you are facing and make declarations. What declarations are we going to make tonight? I will not let peer pressure dim me. That is one of the declarations. I will not let discouragement drain me. I will not let difficulty defeat me. I will keep my eyes on the Son, who is Jesus Christ. And I will let his light to reflect through me. Bwana Yesu na asifiwe. Maana hauhitaji kushinda ukipea watu stori nyingi. Hauhitaji kushinda ukiambia watu mambo mengi. Kama ni kweli umebeba Yesu, wacha huyo Yesu akaonekane. Maana Yesu ndiye mwangaza. Yesu ndiye nyota ambayo lazima ing'are no matter what, no matter the situation, no matter your attitude. My star must shine no matter what, not for my own glory, but for the glory of God. The world needs your light, my sister. The world needs your light, my brother. So don't you dare go out. Wacha hayo matendo yako yakazungumze Yesu. Wacha kunena kwako kukamng'alishe Yesu ambayo umebeba. Wacha maamuzi yako, wacha mienendo yako ikaangazie wengine, maana umebeba Yesu.
Ukiwa umebeba Yesu, you are carrying light. Umebeba mwangaza ndani ya maisha yako. Hebu jiulize ni mara ngapi umekuwa kama yule Petero ambaye wakati kuliharibika wazee wakasema na huyu mtu walikuwa pamoja na huyu, akamkana Yesu mara ya kwanza, ya pili hadi ya tatu. Alikumbuka wakati jogoo alipowika, maana Yesu alikuwa amemwambia, najua ya kwamba utanikana mara tatu kabla jogoo aweze kuwika. How many times have we denied the Jesus we carry? How many times tumefunikia Yesu ambaye tumebeba? Maana hatutaki kuonekana sisi ni washamba, hatutaki kuonekana sisi ni wabaya, hatutaki kuonekana sisi ni watu ambao wamerudi nyuma. Lakini nimekuja nikuambie hivi jioni ya leo, usimuonee haya Yesu ambaye umembeba. Kubali tu Yesu ajulikane na ulimwengu. Wacha hiyo nuru Yesu aliweka ndani ya moyo wako ikazidi na kung'aa, ikazidi na kuonyesha wale watu ambao wanakuzunguka ya kwamba umembeba Yesu. Maana watakaomkana hapa duniani, hata kule mbinguni yeye atawakana. Tukue wagonjwa, tuwe hatuna fedha, tuchotwe mali yetu, kazi ipotee, biashara ianguke, tupoteze familia, hizo sio sababu tosha za kufunikia mwangaza ambao Yesu aliweka ndani ya mioyo yetu. Ruhusu Yesu aangae katika maisha yako, katika kila kuenda kwako, na bila shaka huyo Mungu atakubariki. Let us make a declaration tonight that I'm not covering, I'm not denying the Jesus I carry in my life. I will allow the world to know Christ because somebody else also made me to know Christ. Wacha hao watu una shida nao katika maeneo ya kazi wajue ya kwamba umembeba Yesu. Wacha mwanga Yesu aliyoweka ndani yako, mwanga wa wokovu, ukaonekane uking'aa katika hiyo maeneo ya kazi. Wacha watu wenu na jamii yenu na familia yenu wajue ya kwamba kuna Yesu ambaye umebeba. Maana mwangaza mahali popote ulipo, giza huwa inaondoka. Saa hii mwangaza wa stima unafanya ukaweza kuniona vizuri. Wacha huyo Yesu akaonekane katika maisha yetu. Praise the name of the Lord. Na bila shaka Utaona mazuri ya Mungu. Praise the name of the Lord. So tonight, naweza kuwa sina mambo mengi ya kukuambia, lakini nimekuja kukuambia ruhusu Yesu aangae ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Wacha na tukaweze kuomba. Baba, katika jina takatifu la Yesu Kristo, tunasema ni asante, tunakushukuru Bwana, tunakuinua, maana wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya kunena na mioyo yetu na maisha yetu jioni ya leo. Wewe uliye mwema na uliye mwaminifu, tusaidie Bwana kuangaza nuru ambayo uliweka ndani yetu wakati tulipookoka. Bwana, sisi ni wanadamu na tuko na udhaifu, lakini tunategemea nguvu zako, tunategemea uwezo wako, tunategemea kushikwa mkono nawe, maana wewe ni Mungu muweza wa yote. Tusaidie ewe Bwana kutembea na kuilluminate ule mwanga na ile nyota uliweka ndani yetu wakati uliweza kutukomboa kutoka kwa dhambi. Wacha ulimwengu ukakujue, wacha wafanyikazi wenzetu wakakujue, wacha Bwana wale tunaoishi pamoja wakakujue, maana ule mwanga uko ndani yetu tumeuruhusu ukaweze kuangaa. Usiku wa leo Bwana, tunayo mahitaji ndani ya mioyo yetu, mahitaji ambayo pengine hatuwezi tukasema mbele ya watu, lakini wewe uonaye katika siri, wewe uonaye vilindini vya mioyo yetu Bwana, kutana na kila hitaji, kutana na kila ombi, kutana Bwana na kila kilio, kaweze kuleta majibu. Usiku wa leo Bwana, tuhifadhi tunapoenda kulala Bwana, wacha malaika wako wakatulinde, wacha malaika wako wakawe jute wakati tunapolala, tukalale kama watoto wadogo. Ndoto za kibingu Bwana zikawe juu yetu. Tunawakumbuka wazazi wetu Bwana, kawasaidie na ukawashindanie. Kumbuka mama yetu Bwana, kaendelea na kumponya, kaendelea na kumpatia ushuhuda mkubwa ya kwamba wewe ni Mungu ambaye unaponya na unaweka watu wako uhuru kutokana na magonjwa. Kutana na maisha ya kaka zetu na dada zetu ambao tumezaliwa pamoja na wao, wakiwa karibu na wengine wakiwa mbali, wengine wakiwa maeneo ya kazi na wengine wakiwa shuleni. Bwana, tunawaombea rehema zako na nguvu zako zikaweze kutawala juu yao. Kawahifadhi Bwana, kawalinde na maovu, kawaepushe na mipango yote ya yule mwovu Shetani. Wewe Bwana uonaye katika siri, kutana na haja za mioyo yao. Asante hata kwa ajili ya wale tunaofanya kazi pamoja na wao. Bwana, ninawaombea, kazidi kuingilia katika maisha yao na mioyo yao, ukatende Bwana, maana wewe ni Mungu mkuu, katika jina la Yesu Kristo. Hata wale tunaoishi pamoja na wao Bwana, ninawaombea rehema na utukufu wako Bwana zikazidi kufanya kazi juu ya maisha yao. Wacha ule mwanga Bwana tumebeba kazidi kuangaa kwao. Kumbuka mahali hapa Bwana, kumbuka biashara hii Mungu wa Israeli, katumane Bwana kutoka upande wa mashariki, magharibi, kusini na hata kaskazini Bwana. Namuombea mke wangu Bwana, mikono yake ukaibariki, hata hii kazi anayofanya hapa iepushe na maadui, iepushe na waonao vibaya, iepushe na wanaosema maneno mabaya, katika jina la Yesu Kristo. Naomba malaika wako wakazidi kutawala mahali hapa usiku na mchana Bwana, kila wakati Bwana ukaweza kutukuzwa na kuinuliwa. Na ni katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini, si useme amen and amen and amen. May God bless you. May God do you well. Nawapenda sana, huwa nawaombea. Amen.
Ya kwamba Mungu anaenda kukutana na kila hitaji la maisha yako usiku wa leo. Nafahamika kama Pastor Mwangi, huwa tunapatana nawe kila siku ya Jumanne kama leo 8:15 p.m. to 9 p.m. Na pia tunapatana tena siku ya Sunday asubuhi 7:30 a.m. to 8:15 a.m. Tunakuwa na wakati wa kusikia neno la Bwana na kuomba pamoja, hata kupata kutiana nguvu katika jina la Yesu Kristo. Namba yangu ni 0768 999 721, 0768 999 721. Hiyo namba unaweza ukanifikia nayo kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya ushauri, kwa ajili hata ya kupeana kwa ajili ya hii huduma. Yote hiyo namba inatosha, na kwa hivyo najua ya kwamba Mungu atakubariki na atakuinua. Ukuwe na usiku mzuri. Shalom, shalom, shalom. Tukutane siku ya Sunday na Bwana